Shauku kwa sasa hivi ambayo mnayo. Yanga ilipita kipindi ambacho kidogo ilikuwa ipate matokeo. Unafikiri kitu gani ambacho mwalimu amebadilisha mpaka sasa unaona sasa Yanga inaanza kurudi katika ubora wake ambao tumezoea?
Mimi ninachokijua kocha huyu, wachezaji wale ambao Gamondi alikuwa wachezeshi, tunaona kocha huyu anacheza. Kwa mfano kama yule Shomari Kibwana, mimi mpaka nilikuwa najua amemaliza mkataba, kumbe yumo, unaona sasa hivi anapata nafasi ya kwanza. Kuna yule kakaangu yule Faridi Musa, unaona alikuwa pati namba, yeye mwenyewe sasa hivi anacheza. Sure Boy alikuwa pati namba kwa Gamondi, unaona sasa hivi anacheza. Yule Shanu alikuwa pati namba, sasa hivi unaona anacheza. Kwa hiyo ninachokijua mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa Yanga ile ambayo ilikuwa mna mfungo tano tano. Mbona kuna hata mchezaji aliondoka, kuna aliongezeka, ni wale wale. Kwa nini tufeli? Why? Na ndio maana uongozi wa Yanga ukafanya maamuzi magumu kwa wakati sahihi, ukamtoa Gamondi ukamleta Mbamba. Unaona tangia amekuja hana mbambamba. Hata mwenyewe huwaga ukimsikiliza kwenye press anakuambia mchezaji anajituma mazoezini. Number 1 anakwenda kukianza kukitifua. Unaona kweli? Unaona mechi ya nne hii.
Sasa ligi inaendelea, lakini mko nyuma kwa wapinzani wenu kwa pointi moja. Zungumziaje hii? Mnaweza kuja na kuwa nafasi ya kwanza mkaongoza ligi hatimaye kutetea ubingwa wenu?
Kwanza unaposema bingwa mtetezi, na maana kombe ninalo mimi. Aidha nilitoe ama nilikatae liendelee kubaki kwangu. Kwa mtoto wa Mudi, kwa pointi alizokuwa nazo aka Kasongo yule, pointi moja, yaani yule anaofananisha na mtu anayening'inia kwenye kamba kwa nini? Kasongo watoto wa Mudi, kwa sababu unaposema Kasongo ni jitu ambalo linabebwa bebwa.
Lakini wanaongoza ligi hao wakina Kasongo.
Unaangalia kwanza kwa pointi alizokuwa nazo, usipige sana kelele. Pointi moja unanizidi kaka. Hapo unapiga kelele. Jamani, mtoto wa Mudi kama anajiweza. Sasa sikilizeni bwana. Mzunguko wa pili unakwenda kuanza mwezi wa kwanza, si ndio hivyo kaka? Mechi ya kwanza nitacheza zaidi ya wana nani wa haya wale. Mechi ya pili nakwenda kucheza na nani Ken Gold. Ya tatu JKT Tanzania, ya nne yeye. Sasa na mimi natamani sana nimuombe Mwenyezi Mungu mtoto wa Mudi aendelee kuongoza hivyo pointi moja. Alafu sasa tukiona kutana naye yule mtoto wa Mudi anaongoza pointi moja. Kifuru fundi ninachokwenda kumdondoshea siku hiyo.
Sasa hivi wao wapinzani wenu wanasema wanajenga timu, lakini wamekuwa wakishinda na wao kupata pointi 3. Unafikiri kwamba mechi ya pili mtakapokutana mnaweza mkawa pointi 3 ligi?
Kwa timu ile bovu, yani kwa mtoto huyo, yani tena toto la Mudi kwenye mechi husika mzunguko wa pili. Sihitaji hata maandalizi, yani bado mtoto la Mudi hili hapa. Yani mimi naona igusa, achia twende tukalikande jitu kaka. Mimi nimekwambia tano zinakwenda kujirudia kaka. Rais wa Yanga wote Tanzania unaona natamba hivi.
Uko hapa.
Mimi niko hapa. Mimi nimetulia, sina mbambamba. Tunaotangaza soka safi, kila mtu anaburudika. Unaona hata mpinzani.
Umeenjoy leo.
Ya, tuna sio leo. Tangia ujio wako.